Naam, nikwambie tu mtazamaji wa Chamber Talkshow. Leo tupo Minyaa tukikagua ama tukiweza kuangalia miradi mbalimbali ya maendeleo ambapo Mheshimiwa Ramadhani Ighondo yuko hapa kwa ajili ya kuwapa wananchi yale ambayo yanahitajika kuwapa. Nikwambie tu kwamba tupo hapa katika shule hii ya Minyaa, shule ya msingi, na tulipofika mimi na DJ wangu tukawa tunaulizana kwamba je, hii ni sekondari ama shule ya msingi? Lakini ni shule ya msingi. Kweli Mama Samia Suluhu Hassan kazi kubwa ameweza kuifanya. Nikwambie tu kwamba kupitia Chamber Talkshow utapata kufahamu yote ambayo yanaendelea. Mimi naitwa Amini Nyaungu. Karibu sana. Mtazamaji wa Chamber Talkshow, kama ambavyo unaweza kuona, hii ni shule huko Minyaa, noma, shule ya kisasa kabisa. Kama ambavyo unaweza kuona, shule hii inazidi kuendelea na yes, ni bonge moja la shule. Na mimi kazi yangu ni hii, kuweza kukuonesha yale ambayo yanaendelea. Ni juhudi za Mheshimiwa Ramadhani Ighondo pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiweza kufanikisha jambo hili. Ni shule hii kama ambavyo unavyoweza kuambia, shule hii ni noma kweli kweli. Pesa nyingi zimeweza kulala hapa. Mheshimiwa mbunge atakuja kusema kwamba ni kiasi gani cha pesa ambacho kimeweza kugharimu, lakini kiukweli ni shule ambayo yes, ina hadhi ya kimataifa. Ni majengo ambayo pia yanapatikana katika eneo hili kama ambavyo unaweza kuona. Kwema kwema. Kujua hayo ambayo yanaendelea, niko na rafiki zangu hapa. Wewe unaitwa nani wewe?
Tajiruni.
Wewe?
Bilali.
Hii shule ya msingi sekondari?
Ya msingi.
Unamjua rais wako wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Ndio namjua.
Anaitwa nani?
Anaitwa Samia Suluhu Hassan.
Makamu wa rais?
Makamu rais Philip Mipango.
Ni waziri mkuu?
Waziri mkuu anaitwa Kassim Majaliwa Kassim.
Kassim Majaliwa. Wewe uko darasa ngapi wewe?
Mimi niko darasa la 6.
Wewe?
La 5.
La 5. Unasoma katika shule gani?
Shule ya msingi Ndundulu.
Unatamani siku moja uje kusomea hapa?
Ndio.
Umeipenda?
Ndio, nimeipenda zaidi.
Unamwambiaje Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan?
Mimi namwambia namshukuru sana Samia Suluhu Hassan. Namwambia aendelee kutoa maendeleo. Siku nyingine akija kugombea tutamgombezea.
Oyo, wewe?
Namshukuru sana Samia Suluhu Hassan. Ametufanyia kitu kizuri sana.
Bwana, sawa. Mkikutana naye, kwa mfano wewe unakutana naye Rais Samia, unamwambiaje?
Mimi nitamshukuru, nitamwambia asante.
Na wewe?
Nikikutana naye nitamwambia asante.
Leo Ramadhani Ighondo mbunge wako anakuja. Unataka kumwambia nini? Nataka nikuunganishe naye. Unataka kumwambia nini?
Mimi leo nitamshukuru sana sana kufikia ili eneo kuja kuiangalia shule ya msingi Mwangao.
Utamwambia nini jambo lako binafsi?
Nitamwambia kwamba aturejee maendeleo ya shule ya sekondari ije karibu, kwa sababu hapa shule ya sekondari iko mbali, iko mpaka Kinyeto kule.
Basi nikushukuru bwana.
Asante.
Shukrani sana.
Ndio.
Haya, hao ni wadogo zangu ambao niko nao na moja kwa moja Chamber Talkshow huwa tunachukua. Basi shukrani sana. Hujambo na karibu mwana Chamber Talkshow. Nikwambie tu kwamba hapa tupo shule ya msingi Minyaa. Shule hii ni kubwa kwelikweli kama ambavyo unavyoweza kuona maeneo mbalimbali na shule hii ilivyokuwa na hayo maeneo mengine ambayo unaweza kuona. Kupitia Chamber Talkshow siku hii ya leo utapata kujua na kuweza kuona yale ambayo yanaendelea. Lakini nikwambie tu, nikuibie siri, Ramadhani Ighondo leo anakuja. Mbunge wa Singida Kaskazini atakuwepo hapa kwa ajili ya mambo yanaendelea. Mimi naitwa Amini Nyaungo, nikwambie tu kwamba endelea kufuatilia Chamber Talkshow.